Kikubwa katika mradi wa unyunyizaji maji wa Tana Delta unaosimamiwa na shirika la TARDA lenye uwezo wa kulima zaidi ya ekari 30,000 ya mchele. Mradi huo uliathirika pakubwa na janga la mafuriko, lakini kwa sasa marekebisho yanakaribia kukamilika na kuwezesha shughuli za ukuzaji mchele kuanza. Kamati ya Halmashauri ya Maendeleo ya Mikoa imezuru mradi huo huko Tana Delta na kuitaka serikali kuharakisha kutafuta wawekezaji wa kibinafsi ili waanze kupanda mchele kwa wingi.
So far, having done an assessment of the damage, we realized massive losses in terms of the infrastructural loss, the crop loss. And up to now, we have done repairs on the flood protection mechanism, which is the embankment dike. We have had damage across 25 points.
We are actually asking government to speed up the PPP so that now we can have this project up and running through private investors.
Tukipata gap yetu ya mchele ni 900,000 tons za nchi nzima, and yet sisi wenyewe tunaweza kutoa about karibu asilimia 70, 70 to 80% of that, watu wa TARDA hapa Tanathi wakiwezeshwa na huu mradi wa mchele. Tuko na mchele hapa ambao unatosha na unasaidia wananchi wetu, badala hizo pesa zikwende kule ng'ambo kuwalipa wakulima wa nchi zingine, mbona tusiwalipe wakulima wetu wa hapa hivi?
We have actually observed that this RDS actually impacts directly on the lives of the residents of Kenya. And therefore, as a parliament, as a committee, we are going to push for more funding for this RDS so that they can have even a bigger impact on the lives of Kenyans.
Na wataalamu wa elimu katika kaunti ya Trans